Wallahi kuna visa humu duniani ukivisikia vingine akili yako haiwezi kuamini. Kuna bwana mmoja katika nchi ya Basra, wallahi alifanya maajabu mpaka Malik bin Darham alishangaa. Huyu bwana aliingia msikitini, watu wa Basra walikuwa msikitini wanaomba tangu asubuhi mpaka jioni, wanaomba mvua ajili ya ukame. Huyu bwana akaingia akasali rakaa mbili nyepesi, wallahi hafifu, mtu mwenyewe dhaifu, nguo zake kajifunga kitambaa juu na kitambaa chini, shepu yake mbaya, umbile lake baya, lakini ikhlasi iliyokuwa ndani ya nafsi yake, wallahi Mungu alijua nani kaingia kwenye nyumba ya ibada. Watu wamekesha msikitini wanafanya ibada, yeye kaingia dakika 10, kasali sala hafifu sana, akanyanyua mikono yake akamwomba Mwenyezi Mungu, ye Allah, tujalie mvua, tujalie nchi yetu na ukame. Hajashusha mikono, mvua imeshaanza kupiga, mbingu zimebadilika rangi, mpaka watu wakawa wanashangaa pale, wakutaka mtu amuone, akaondoka kimya kimya, akapotea zake. Malik bin Darham ilimkera sana, akaondoka. Siku ya pili alikwenda kwa nia kutafuta mtumwa. Kafika sokoni, kaona watumwa wenye nguvu, mababe, wenye sura za kung'aa, wazuri, wenye sijida kubwa kama vitumbua, lakini wallahi ndio hivyo. Lakini akamwambia mimi nataka mtumwa. Akasema mimi namtaka yule. Wakamwambia huyo wa nini? Huyo hapa ni dhaifu au ana nguvu. Akasema mimi namtaka huyo tu. Basi akamnunua yule kijana. Akamuuliza, kwa nini umenitaka mimi? Kuna watu wana nguvu, wana maumbile mazuri, wana afya, mimi mfupi mwembamba na kakitambi kama utapia mlo. Wallahi akamwambia mimi nilimkuona msikitini ukinyanyua mikono hujashusha, mvua imepiga. Wallahi yule alilia kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, alilia akamwambia Allah, umenifichua siri yangu, ilikuwa mimi na wewe, leo mpaka watu wamenijua. Alianguka akasujudu, wallahi hakunyanyuka pale, alifia pale pale. Sisi leo siri zetu ngapi ambazo hazitusaidii lolote, sio wacha Mungu. Leo mashehe wetu wallahi wanafanya dua, watu wanasoma rukia mpaka shetani anacheka. Yaani msoma rukia mwenyewe hana ucha Mungu. Unatoka msikitini, mtu anayekusalisha hana ucha Mungu, wewe mwenyewe uko nyuma unasahau kila unalosoma. Watu wakimuuliza mtu leo tumesoma sura gani kwenye swala, wallahi hatuna. Hebu tuone kama wacha Mungu waliopita jamani, wallahi tutafaulu. Tufanye mambo yetu kwa siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.